في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. فمضيت إلى حفظ السور كي
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022 tupo hapa katika masjidi ambayo tunasimamia ujenzi hapa, Masjidi Tahdhib, maeneo ya Mwembe Kiboko, mtaa wa Bangulo, kata ya Pugu Station, wilaya ya Ilala, Gongo la Mboto, jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu, wamekuja wanataasisi wa Taqwa, baadhi yao viongozi wao wamekuja kututembelea hapa na kuangalia mazingira yetu kama mnavyoyaona. Tunaomba insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuje tumaliziwe jengo letu hili hapa tulipofikia mpaka mwisho. Tunahitaji la jengo, wala hatuhitaji pesa mkononi wala vifaa. Mje mtujengee, msimamie kazi mwanzo mpaka mwisho hapo Allah atakapowawezesha inshallah kwa uwezo wake. Tuna imani aliyojaliwa kupata thawabu za hapa msikitini kwetu atazipata na Mwenyezi Mungu atawezesha. Katika kuweka wazi idadi ya waumini ambao wanapatikana katika mji huu wa Mwembe Kiboko, tulifanya kama vile sensa ya kujua nyumba za Waislamu katika Eid al-Adha ambayo imepita hapa, kwa sababu kulikuwa na sadaka ilitolewa. Tulipata zaidi ya nyumba 56 za watu ambao tulihesabu nyumba za Uislamu, lakini waliojitokeza kuja kuswali Eid al-Adha tuliposwali walikuwa zaidi ya watu hao 56. Kwa hiyo na tunapojenga jengo kama hili kubwa tumelitanua, hatutegemei tu hawa tuliokuwa nao, tunaangalia pia kesho yake itakuwa vipi, kwa sababu mji bado unaendelea na kutanuka na watu bado wanaendelea na kujenga, na sisi pia bado tunaendelea na kuongeza masna wa thulatha wa rubaa. Kwa hiyo hilo pia tunaliangalia kwamba kesho itakuwa vipi kuliko kujibana na sehemu ndogo. Wenzetu wakifika mahala wanajitanua, wanachukua maeneo makubwa, hata kama ni waumini watatu, wanaangalia mustakabali wa kesho, wanaweza kuyafanyia mambo mengine. Eneo letu ni kubwa alhamdulillah, kama tulivyojenga msikiti mkubwa, eneo pia bado ni kubwa, ambayo kwa matarajio tutajenga nyumba ya imamu, tutakuja kujenga madarasa pia na mabweni ya wanafunzi ambao wanaweza kutokea mikoani, sehemu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi tunaomba kuwa na msaada wenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupate jengo la kuswalia. Tumeanza tulipoanza kwa kununua eneo hili, mimi binafsi nilijitolea kulinunua ile eneo, alafu nikajitolea sehemu ya matofali, waumini wakaja kuchangia, tukaendelea nao mpaka tulipofikia hapa, tulipofikia kwenye level ya linta. Lakini tunapokwenda ni pagumu zaidi na tumeshaminyana sana na waumini wangu. Naomba msaada wenu inshallah kwa mara moja. Hili jengo tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabla Ramadhani paaziniwe hapa adhana ya Ijumaa na tuipokee Ramadhani ndani ya jengo ambalo linastahili kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات.
نرتاد لنحفظها الحلقا. فمضيت إلى حفظ السور كي أقطف من خير الدرر، فالآي ضياء في صدري يزداد على الظلمة ألقا.